80, asitembee wala asilete vurugu, lakini hiyo haikusaidia. Alikuwa anahitaji nafasi moja tu kufanya jambo na amefanya. Cross ilitoka pembeni kule kwa Willy Tobias ambaye anaonekana pia kana kwamba ameumia hivi. Chuma Ramadhani mgeni haelewi nini kimemkuta. Inaonekana kuna jambo pia limemkuta Willy Tobias, aliambamba pembeni kule akaimimina cross, hajaguswa na mtu, akateleza mzima mzima. Tuja tuone wamefunga wao au kuna own goal hapa. Kijana wangu Frank wa Ingest ananiwekea mambo sawa sawa, pengine nikiona kwa reverse angle kwa maana ya nyuma ya goli kule naweza nikathibitisha. Kama nitapata angle ya nyuma ya goli nitajua kama ni own goal au Mwambungu kafunga. Sina mashaka na kijana Frank, huenda akatupa angle nzuri zaidi. Na jambo ananongonezwa mwamuzi hapa, bila shaka kuna tukio kwenye VAR na wenyewe pia wanaangalia kama kuna uwezekano wa offside wakati pasi inatoka kwenda kwa Willy Tobias. Wanaangalia uwezekano, je, kulikuwepo na offside? Jibu ni ndio ama hapana. Kwa marejeo binafsi sijaona, lakini waamuzi ndo
Limefungwa na Tony Mwambungu,
yatusubiri maamuzi ya mwamuzi. Wakati mpira unatoka, kuna beki huku ameganda. Mwambungu alikuwa mmoja na mmoja kwa Mwambungu, hapana. Nisiwajibie wataalamu kwenye VAR kule, Frank Komba pamoja na Elisasi, ngoja tusubiri. Anawaambia msianze kwanza, mwamuzi anasema msianze kwanza, subiri. Anawaambia subirini kwanza, kama kulikuwa na chochote kitu, adhulumiwi mtu hapa. Haki bin haki itatendeka na uzuri inaonekana. Ngoma ni goli halali. Wanaongoza Mbeya Kwanza, wamekuwa wa kwanza kupata goli. Coastal Union wakiwa na dakika chache sana za kurejesha matumaini ya kwenda fainali, kukumbukia fainali 2013. Gonga kichwa kile kwenda nje. Bwana Almanusra. Bila shaka hapa akina Juma Mahadhi wanasema vijana, mbona watu angusha? Sisi tulibeba kombe hili. Ni kweli mlibeba kombe, lakini Mbeya Kwanza mwaka huo hawakuwepo. Wakati mnachukua nyie kina Juma Mahadhi mwaka 2013 Mbeya Kwanza hawakuwepo. Mabadiliko,
Mbeya Kwanza wanafanya mabadiliko.
Masenga anaingia.